Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tuko hapa na ABIKUBANGA, na ABIKUBANGA bwana anataka azungumze kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea huko mitandaoni, hususan swala zima la Diamond Platnumz kuweka maneno ambayo yalikuwa yanaonekana kabisa kama yanamlenga Harmonize Konde Boy. So ABIKUBANGA bwana yuko hapa anataka kuzungumzia hiyo issue ya Diamond Platnumz kuongea mambo mengi sana. Tunafahamu kwamba Diamond alisema kwamba alizungumza vitu vingi kwamba anarudi na alikuwa kimya kwa muda wa miezi 8 kutokana na kwamba alikuwa yuko busy zaidi na media, alifocus na media kuliko kazi ya mziki na vitu vingine kibao kama hivyo. Sasa ni kwamba tumepata, kwa mujibu wa wadau wengi sana walikuwa wanasema kwamba sasa tuone na Diamond atafanya nini, lakini alichokifanya ni kwamba kimewafanya watu wacheke. Hakuna lolote jipya ambalo amelifanya, na amedai kwamba anataka kurudisha heshima ambayo sasa hivi ni kwamba Tanzania imekuwa inadharaulika au tunadharauliwa na Wanigeria. Sasa Diamond anataka kurudisha heshima ya nchi na vitu vingine kama hivyo. So ABIKUBANGA tuko naye hapa na ya kwake ya kuzungumza, ngoja tumsikilize, alafu tutaangalia maoni na pia tutadiscuss vizuri hii issue. ABIKUBANGA huyu hapa tuko naye kwenye line.
Oya wanangu, nimerudi bana. Maana naona huko mtandaoni kuna vitu bana hata vieleweki. Kuna msanii amepaniki vibaya mno. Mwisho wa siku peji yake imekuwa kama peji ya udaku, maana anaposti vitu hata vieleweki. Na juzi bana akaposti anasema, oh, mimi nilikuwa busy na media, si hivi na hivi. Ulikuwa busy na media, mbona ulitoa Zuena? Eh? Ulikuwa busy na media, kwani ndo unaandaa vipindi? Eh? Maana oh, mimi napambana ili wa Nigeria wasioteza lau. Sio wa Nigeria wanatoteza lau gani? Labda niwaulize nyinyi wanangu, wa Nigeria sisi wanatoteza lau gani? Eh? Yeye mwenyewe asingesogea bila wa Nigeria. Kuimba kwenyewe anawaiga wa Nigeria, mpaka kuvaa, muonekano, kila kitu wasake. Sasa mwisho wa siku naona kama nawatengenezea njia mbaya wasanii wengine ambao wanakuja, au vipi? Ionekane kama sisi tunashindana na Nigeria, wakati sisi hatushindani na Nigeria. Sisi tunafanya mziki wetu na Nigeria wanafanya mziki wao, au vipi bwana? Au unajigadi kwa sababu umejua Bakhresa ametimba mjini. Na albamu yako tunajua huwezi kuimba Kiingereza kama Konde. Oya wanangu.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza ABIKUBANGA kufuatia vitu ambavyo Diamond amekuwa akivizungumza huko mitandaoni kwamba anataka kurudisha heshima, wa Nigeria wanatuletea dharau na vitu vingine kibao. Na kitu ambacho hapa naweza kukipoint ni kwamba ABIKUBANGA amezungumzia issue ya kwamba Diamond amesema kwamba yeye alikuwa yuko kimya kwa miezi 8 na alikuwa amefocus zaidi na media. Ni kweli ndani ya hiyo miezi 8 kuna ngoma mbili aliziachia, aliachia Yatapita na Zuena. Sasa hatujajua kwamba kweli alikuwa amefocus na media au vipi. Haya, sasa anafocus na media, hatujajua kwamba huko kwenye media ni nini hasa alikuwa anakifanya zaidi, na zaidi ni kwamba amemleta pale Melody Kitenge pamoja na Gerard Hando. Ni hivyo tu, hivyo ndo vitu vikubwa ambavyo tumeviona au mabadiliko ambayo tumeyaona pale Wasafi. Sasa hatujajua kwamba alikuwa anafocus nini hasa. Umeona? Kwa hiyo watu wengi sana wameshindwa kuelewa kwamba alikuwa anamaanisha nini au alikuwa anazungumzia nini. Na sasa hivi amesema kwamba anarudi, na kwenye kurudi kwake ameachia ngoma ya mapiano, tena ngoma ambazo wanapiga vijana chipukizi hapa Bongo. Watu walidhania kwamba atafanya mziki mzuri au atafanya mziki ambao utakuwa na potential ya kwenda kimataifa zaidi, lakini sio amapiano, kwa sababu tunafahamu kwamba kama ni amapiano hapa Bongo tuko vizuri kweli kwenye swala zima la amapiano, lakini hata katika tunzo, katika recognition za wasanii ambao wanatoa mapiano kali wa South Africa kule walitoaga hizo tunzo za mapiano, wa Bongo hakuna hata mmoja ambaye alipata tunzo. Umeona? Na watu wengi sana wakaanza kupiga kelele kwamba tumezidi shobo, tumezidi kutangaza miziki ya watu, alafu wenyewe pia watupi hata ile appreciation kwa kitu ambacho tunafanya, kwa sababu tunzo ya wasanii ambao wa mapiano, kuna tunzo za mapiano zilitolewa South Africa, hakuna msanii hata mmoja wa Tanzania ambaye alipokea. Alipokea Davido na wasanii wengine kadhaa ambao wanafanyaga mapiano kutoka Nigeria. Lakini Bongo hapa tunafanya mapiano daily, hakuna msanii hata mmoja ambaye alipokea tunzo hiyo, kitu ambacho kimeonekana ni fedheha kubwa. Lakini bado wasanii wakubwa kama Diamond Platnumz ambaye ana uwezo wa kupushi Bongo Flava akaenda to the world, bado anatoa tena mapiano, kitu ambacho ndio maana juzi hapa alivyotoa ile ngoma watu wengi sana wameikandia na kuona kwamba jamaa hakuwa serious au hakuwa anamaanisha kitu ambacho alichokuwa anakisema siku 4 zilizopita. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na kufuatia kitu ambacho amekizungumza hapa ABIKUBANGA, watu pia wamekuja hapa kushuka na kuporomosha maoni yao kuhusiana na hii issue. Nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambazo zimekuwa highlighted katika hii post ya ABIKUBANGA. Kuna mtu hapa ameandika kwamba wewe unasema okay, kuna mtu hapa anasema bwana msemaji asiyekwepesha wala kula rushwa. Respect sana brother. Ya huyu amekubali point ambazo amezizungumza ABIKUBANGA. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba kwanza kabisa ulikuwa wapi tujue, tuanzie hapo alafu twende sawa. Kwa mtu mwingine anasema sasa kumekucha kaka, naona umerudi. Huyu anaitwa Abdullah Tupoi. Kwa mtu hapa anasema kwamba bwana karibu kwetu mzee wangu. Kuna mtu anasema kwamba wewe mtu ulikuwa wapi mbona kama okay. Yeah, watu wengi sana hapa wamekuwa excited kiukweli. Hii ni video ya pili ambayo ABIKUBANGA amepost, ni kwa muda mrefu sana alikuwa hajaposti. Huyu ni mmoja kati ya wasemaji ambao watu wengi sana wanapendaga sana kumfuatilia kutokana na kwamba huaga anazungumza fact. Yani huyu jamaa yeye huaga anazungumza vitu kama the way vilivyo. Harmonize akizingua huaga na mchana, na hata akifanya vizuri pia huaga anazungumza, na amekuwa akionyesha maovu mengi sana ya Diamond, yani mistake za Diamond Platnumz huyu jamaa amekuwa akizi highlight zaidi. So kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana ni kweli kabisa kaka, unachokizungumza Diamond alikuwa tu anajitetea kwa uzembe ambao ameufanya. Ameona aibu kwamba wakina Burna Boy wanazidi kwenda mbali. Ya, ukizingatia ni kwamba wakina Burna Boy kule ndo level za Diamond, tunaweza kusema hivyo. Wakina Burna Boy, Davido na Wizkid ndo level za Diamond. Sasa wenzie kiukweli sasa hivi wanafanya mambo mazito, lakini yeye tulitegemea kwamba alitakiwa awe na atumie nguvu zaidi ili afike kule, lakini ni kama vile amerelax sana, na ndio maana maoni yamekuwa ni mengi na watu wengi sana wamekuwa wakimuandama Diamond Platnumz kwa sababu ni kwamba walikuwa wanamtarajia kwamba yeye ndo atapeperusha bendera ya Tanzania kimataifa, lakini mambo yamekuwa tofauti, yani mambo yamekuwa vice versa. Na yeye mwenyewe amekuja kutoa sababu kwamba alikuwa yuko busy na media, ndio maana hata hapa ABIKUBANGA amepoint hiyo issue, amesema kwamba yani ulikuwa busy na media, wewe ndio muandaji vipindi, kwa sababu tunafahamu kwamba pale Wasafi kuna uongozi tayari na kila kitengo kina mtu ambaye anaweza akafanya hiyo kazi. Umeona? Kwa sasa hatujaelewa kwamba yeye alikuwa na busy na media ni kwa kufanya kipi haswa pale katika hiyo media. So hiyo ndio issue ambayo hapa ABIKUBANGA alikuwa anaizungumzia. Lakini all in all ni kwamba Diamond amerelease track mbili. Sorry, amerelease track moja mpya, lakini amefanya pia video, amerelease video ya moja kati ya ngoma ambazo zilishatokaga before, inaitwa My Baby, ngoma ambapo video haijapokelewa vizuri, audio watu wameikandia. Kwa hiyo Diamond bado yuko katika wakati mgumu kiukweli. Yani yuko katika wakati mgumu kiukweli kutokana na majigambo ambayo aliyatoa na kazi ambazo amekuja kuziachia sasa hivi zimekuwa ni vitu viwili tofauti, na ndio maana nakwambia kwamba katika project zote mbili, kwenye audio ile ya Shu ambayo ni ya mapiano watu wamekandia kwamba inakuwaje tena amesema kwamba anatoa ngoma kali na nini, anataka kufanya mambo ambayo akina Davido na Burna Boy wanafanya huko nje, afa anakuja kutoa mapiano. Lakini pia vile vile video ya My Baby iliyotoka jana na yenyewe pia haikuwa na mapokezi mazuri, kwa sababu ndani ya masaa mawili ilikuwa na views 6,800, kitu ambacho ni cha ajabu. Umeona? So ukiwa kama mdau una kipi cha kusema, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.